Ndugu zangu, tamasha hili ni heshima yetu. Tamasha hili ni heshima yetu. Nilikuwa naongea na baadhi ya watu nikawaambia, Ujiji, hili tamasha la Ujiji halifungamani na chama chochote. Tamasha la Ujiji ndani yake wako watu wa vyama vyote, na bila shaka mmeyashuhudia hayo hapa. Wote watu wa vyama wamesimama, na mimi nawaomba hivi tulivyoanza twendeni mpaka mwisho. Tukiingiza mambo ya vyama, tamasha hili haliendi. Tunaweza kupingana kwenye mimbari za vyama, tujenge hoja za kisera huko, lakini tukirudi kwa maslahi ya mji tuwe wamoja. Tuweke mbele mfumo wa kusameheana. Tamasha hili haliko kwa dhana ya ukabila. Hakuna Muha, hakuna Mbembe, hakuna Mrua, hakuna Mkusu, Mhororo, Mgoma. Lengo letu ni kuona Ujiji kwa nafasi yake, Kigoma kwa nafasi yake inakaa kwenye nafasi yake. Ndugu zangu, tusikubali propaganda zozote juu ya tamasha hili. Wakati tunahangaika na hili tamasha kutafuta pesa, tunaomba watu wewe wageni rasmi kwenye zile harambee, tulikuwa tunawahurumia baadhi ya wanaujiji walio kwenye nafasi. Wengine wamezuliwa kwamba wanataka kugombea ubunge. Wakati ule wenye vitu wa mitaa wanatengeneza safu ya wenye vitu wa mitaa, mpaka inataka kufika mahala kuwafanya wengine waogope. Ukimwona mtu mwingine amekuja hapa amepiga moyo konde, litakalokuwa na liwe, mimi pale ni kwetu na kwenda. Na bila kupepesa macho, naomba nimshukuru sana mkuu wangu wa wilaya ya Misungwi. Nakushukuru sana. Ulisimama na sisi ukasema nyewe ndugu zangu, ukasema mimi nitakwenda na nitachangia na nitakuwa mgeni rasmi, na akawa mgeni rasmi pale Mwanza. Nakushukuru sana. Lakini ndugu yetu Baruani akasema, shehe, mimi naogopa bana, sisi kuambiwa nataka ubunge. Nikamwambia bwana, sasa wewe kama hutaki ndugu zako basi acha tuache. Akakubali na akaja na taasisi yake yote iko hapa Uba, wako hapa. Na washukuru watu wote hawakusikia maneno. Hawa kina Kibera wamepigwa maneno, nyie mnataka kuiuza chama fulani. Sasa hii Ujiji. Kina Kambiro wamepigwa maneno, tukataka kuingiziwa fitna, lakini watu wamesimama. Kama haitoshi, mashehe zetu wachungaji wako hapa. Mchungaji, naomba usimame kidogo kwa hisani yako. Tumshangilie mchungaji. Baba simama na wewe mchungaji wangu, Babu mzee Askofu Daudi, mchungaji Mbanga tunaye hapa. Tena mzee huyu tumetembea naye mpaka matembezi. Alafu asimama mtu aseme tu wale wa dini. Tusikubali kuburuzwa na kuchanganywa. Asanteni sana. Shehe wetu wa mkoa, naomba salamu zimfikie za shukurani na upendo kwa heshima aliyotupa na Askofu Daudi. Wamekuja hapa wametupokelea maandamano yetu, na sio maandamano, tunasema matembezi yetu ya kufungua jambo hili. Wazee wa mji, mzee Twaha Kasanda ametukubalia na amekuja na ugonjwa wake. Kuna baadhi ya maeneo hakwenda leo, misiba hiyo yote ni yake, alitakiwa kwenda lakini leo hakwenda. Ndugu zangu, nisiharibu hotuba ya mgeni rasmi. Naomba wanaujiji tushikamane, tusitazamane kwa ukanda. Sheikh Ismail Nasor, nakushukuru. Zilitaka kupelekwa fitna kwamba hili jambo la Ujiji aliwahusu watu wa Mwanga. Nataka nikupe mfano hai. Yuko kaka yangu hapa kutoka Mwanza. Yeye ni mtu wa Mwanga, japokuwa ana asili ya Ujiji pia. Na mkewe sio ameshaondoka. Kaka simama. Huyu hapa ni mzaliwa wa Mwanga katikati. Sisi hatuna habari. Yaani hili tamasha tunatazama Kigoma kwa ujumla wake. Lakini pamoja tunapoitazama Kigoma lazima tuwe wa kweli. Asante kaka. Tunakuwa wa kweli kwa sababu yani huna namna nyingine ya kuikwepa Ujiji. Iwe kwenye dini Ujiji ilitangulia. Iwe kwenye siasa Ujiji ilitangulia. Iwe kwenye kutafuta uhuru wa nchi hii Ujiji ilitangulia. Iwe kwenye michezo Ujiji ilitangulia. Iwe kwenye sanaa ya muziki Ujiji ilitangulia. Iwe kwenye kila kitu Ujiji ilitangulia. Iwe kwenye Ubon Town, mtoto wa mjini, Ujiji ilitangulia. Ndio. Iwe kwenye ustaarabu, iwe kwenye ustaarabu. Mmeona hapa kuna watu wanaitwa Warumba. Bibi zetu wamefundisha ustaarabu wa ndoa wa kale. Wamefundisha watu kupika, kutandika kitanda, Kukata kuku, mtoto wa Ujiji anajua kuku ana vipande vingapi, mume anatakiwa kula nini. Hawa sasa, na nyie msikubali mkaondolewa ustaarabu wenu. Kuna watu wanataka kujenga fitna kwamba la Mwanga ni la Mwanga. Hakuna Mwanga. Mwanga, tazama Mwanga, asili ya Mwanga, walioijenga Mwanga ni wazee wa Ujiji, kutoka hapa Rutale, Burega, Kasho. Ifike mahala tuambiane kweli na tuambie watu hatutaki mtugawe, msitugawe na ndugu zetu. Sheikh Ismail Nasoro ni mwanafunzi wa Ghazali Ujiji. Kama anapata shilingi 10 kupitia Qurani inatoka kwa Shalfani Kiumbe. Anaikopaje Ujiji? Tuache roho mbaya, tuache chuki. Unaikwepaje Ujiji? Hauna namna ya kuikwepa. Mmeona hapa umejitokeza watu, yuko yule Yasini Mapigo Saba. Utampapanuaje Yasini Mapigo Saba? Utaweza kaje Muha huyo, lakini Muha mtoto wa Ujiji. Hawa Bembe, hawa Bembe, mimi ninazungumza hapa mwenyekiti, mimi Mbembe. Naitwa Hassan Kabeke. Mimi Kabeke ni Umamani. Umamani mimi ni Mrua, Mluba, Muluba. Lakini ubabani Mbembe, Msilusoke. Naitwa Hasani Musa Hanzuruni Wilonja Bitukenja Bilanga Mlanganya Mtenjwa Lusoke. Hata haya alikuwa anasemwa hapa ni uoga wa watu tu, uoga tu, uoga tu. Unaenda migration unaambiwa wewe nani, unataka kabila nyingine. Kwa nini? Sema mimi Muha, mimi Mbembe, mimi Mhorohoro, mimi Mbwari, tena Albawari. Jitaje, jinasibu. Hatuna sababu ya kuogopa. Wazee wetu kuna Sadani Abdukandoro, katika watu 17 waliotafuta uhuru wa nchi hii yumo. Tusikubali kuchezewa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, Mheshimiwa mgeni rasmi, tusaidieni. Ujiji inahitaji kusaidiwa. Historia umeisikia hapa tulipofikia sisi. Mimi katika macho ya udogo nimeliona soko kubwa la Ujiji, nimeliona. Ukienda pale unajichunga usichomolewe, yani kwa ule msongamano uliokuwepo, make ni mji. Sasa kama mimi mdogo mwenye umri huu niliona hivyo, kila mzee Kasanda wenyewe walionaje? Kaka zangu walioko hapa wameonaje? Kila mzee Kafunya wameonaje? Kila mzee Balozi wameonaje? Wameona makubwa zaidi. Sasa mimi sikutaka kusema mengi na sikutaka nipangwe niseme, kwa sababu mimi wanapenda niseme tu ukweli. Sisi wote ni wamoja, hakuna Muha, hakuna Mbembe, hakuna Mbwari, hakuna Mgoma, hakuna mtu wa Mwanga, hakuna Mwarabu. Sisi hapo watu wote wako Waarabu hapo wanapiga Kiha, unaweza kuamini. Na ukaenda mpaka Omani, Waarabu wanaongea Kiha, wanaongea Kibembe, wanaongea Kibwari. Kwa hiyo sisi ni wamoja, tunaukaribisha na umwambie waziri tuko pamoja naye, iambie serikali tuko pamoja nayo. Tunamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Amecheza Royal Tour, mwanamke jasiri, mwanamke aliyotoka kapokea nchi kutoka kwa mtu amefariki ghafla, kachukua nchi kasimama nayo, kacheza Royal Tour, watalii wanaongezeka. Rais huyu unampataje rais kama huyu? Sisi kama watu wa Ujiji ambao tuna vivutio vya kutosha, kwa nini tusimuunge mkono? Tamasha hili ni pamoja na juhudi pia, tumuunge mkono rais wetu. Tumuunge mkono.